Habari zenu wanahabari, habari zenu wana Mtwara, habari zenu wa Tanzania. Mimi naitwa Mohamed Mwidini aka Mendez, niko hapa kuja kuwaletea taarifa ya kijana wetu Nuh-Merudy. Siku ya tarehe 27 ataachia audio na video ya nyimbo yake ambayo iko surprise. Ila zumuni la kuwaita wanahabari hapa na kutaka kuongea na wanamtwara na wanatanzania kuwa tunahitaji sapoti zenu, hususan wadau wote ambao mko Mtwara, ambao ni watu wa mziki na hata kama ni sio mtu wa mziki. Lengo ni kupata wadhamini, kupata watu ambao watatusapoti siku ya tukio letu. Tukio litafanyika Triple V Coco Beach Mtwara, ila kwa maelezo na details zaidi nafikiri msanii mwenyewe hatakuja kuelezea hivyo vitu.
Shukrani sana, nashukuru. Karibuni sana waandishi wa habari. Kwa majina mimi naitwa Nurdin Salom almaarufu kwa kazi yangu ambayo naifanya ya kisanaa, mimi naitwa Nuh-Merudy, msanii wa kizazi kipya. Niwashukuru pia cha kwanza kwa sababu mmeitikia wito na nashukuru kwa kufika eneo hili. Lakini pia niwakumbushe kuwa tumewaita hapa kwa sababu ya jambo ambalo tunaenda kulifanya siku ya tarehe 27 ambalo ni jambo kubwa sana ambalo nimefanya, nafikiri nimefanya vitu mauzinduzi uzinduzi, lakini hili linakuwa ni jambo ambalo la kitofauti kwa upande wangu. Kwa hiyo tumewaita hapa kama ni wadau ambao pia watu wengi wanawafuatilia. Kwa hiyo kupitia hii tunahitaji support ya wadhamini ambao wanaweza kudhamini hili jambo, wafanya biashara, na hii hatuchagui wafanya biashara wadogo wadogo, wakubwa wakubwa, kwa sababu sisi ni vijana ambao tunapambana na tumetoka kwenye mazingira ya kimaskini. Kwa hiyo hatuwezi kumuona mtu yani ana biashara kake kadogo dogo, alafu na tunaona anapambana na ana hustle. Lazima tunaye tumshike mkono kwenye jambo hili, kwa sababu hata mimi pia watu wamenishika mkono mpaka hili jambo linafanyika. Kwa hiyo usiogope, usione kwamba labda kuna kitu kikubwa labda tunakihitaji, lakini hii ni njia ya kutaka kusapotiana. Tunaita win-win situation, kwa maana wewe upate na pia mimi nipate. Kwa maana wewe unaweza uka biashara yako pia siku hiyo tukakupa ya time ya kupromo pia biashara yako kwenye hilo jambo. Kuona kwamba nawe pia unafika malengo kama na sisi tunavyopambana kufika malengo ambayo tunahitaji. Lakini pia niseme kingine, kwa maana hiyo siku timu kama timu tumejipanga vizuri kwenye upande wa burudani. Kutakuwa na live band, yani tutakuwa tuimbi tena yale makelele makelele, unajua. Unajua watu wakifika pale wa enjoy muziki mzuri, yani waone kweli kwamba hawa walijipanga kufanya kitu kizuri na sisi tumepanga kuto kuwaangusha wadau wote wa burudani. Kwa hiyo kwenye swala la performance ni tumejipanga vizuri, kutakuwa na kabisa ambayo imeshiba. Kwa hiyo utakuja pale utapata mziki mzuri ambao utaenjoy siku hiyo ya tarehe 27. Lakini pia kingine, performance za wasanii tofauti mbalimbali watakuwepo, lakini pia surprise pia tutawaambia. Nafikiri kila siku tutapeana updating, kwa hiyo tutakuwa tunapeana taarifa kwamba kutakuwa na hichi kingine ambacho kitakuwa kinapatikana. Lakini pia kingine kutakuwa na red carpet, na pia siku hiyo dress ambayo sisi tumechagua unatakiwa uvae black and white. Kwa hiyo kama utakula jeans yako, utakula t-shirt yako nyeupe. Kwa hiyo tumejipanga kuona tunafanya kitu fulani cha kitofauti, kwa maana hata mtu anatoka huko anakuja pale anaona hili jambo kweli ni jambo ambalo liko serious. Hata yeye pia kwenye kukaa, unajua kuna tunafanyaga event, lakini kuna event zingine zinakuwa zina utoto mwingi, zinakuwa yani watu wanakuja pale masuala yani watu yani kupigana pigana. Kwa hiyo tunataka tujitahidi kuona tunafanya kitu cha kitofauti, na ndio maana tumewaita kama waandishi wa habari, tumewaita hapa kama waandishi wa habari kuona ili jambo linafika kwenye jamii, kwa maana ya kuona tunawasiliana vipi kwa yule ambaye anahitaji kudhamini hiyo show. Sasa nafikiri kwa wadhamini ambao tumekuwa tumeconfirm, nafikiri ni kadhaa HFM na VIP Online, lakini pia Tunaendelea kupokea na tutapeana details na kodi ambazo tutakuwa tunawasiliana kwa yeyote ambaye atakahitaji kuwa mdhamini katika hili jambo.
Labda niwakumbushe, niwaambie kitu kimoja, hususan kwenye swala la sponsor. Hii issue hatutochagua sponsor, mataasisi binafsi, mataasisi ya serikali na hata wadau wengine ambao mtu ana labda biashara yake au ana kitu chochote ambacho anafanya ambacho anaamini kinahitaji support ya kutangazwa, basi atawasiliana na sisi kwa namba Tigo ya 18 14 60 60. Narudia tena namba 0718 14 60 60. Na kwa wadau wa Mtwara ambao mnapenda music na hata wale ambao msiopenda music, siku itakuwa kubwa sana kwa sababu kutakuwa na live performance, kutakuwa na surprise ya msanii na wasanii pia. Pia hata video ambayo tunaenda kuiachia na audio ambayo tunaenda kuachia ni ya tofauti, ni tofauti kama mlivyomzoea Nuh. Naamini video itaenda kuwa video kubwa sana, kitu ambacho watu wengi watafurahia na wataenjoy kuwepo pale siku ya tarehe 27 ndani ya Triple V. Kwa hiyo tunaomba wanamtwara mlioko pembezoni mwa Mtwara, Masasi, Newala, Ruangwa, Lindi, Tandahimba, msikose hiyo siku kwa sababu burudani zitakuwa ni nyingi na wasanii watakuwa ni wengi, na tutaendelea kutoa taarifa msanii gani atakuwepo na watu gani mashuhuri watakuwepo, ili kuifanya siku yetu iwe bora na vitu ambavyo tunavyovifanya kuwa ni bora. Tunawakaribisha, karibuni sana.